Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Jumatano wiki hii imekuwa ni siku ngumu sana kwa wafuatiliaji wa muziki hasa wa hip hop hapa Tanzania kufuatia kifo cha rapa ambaye amekuwa akisifika sana kwa uwezo wake mkubwa katika freestyle, lakini vile vile aliyetengeneza hits nyingi, ngoma kama Salasala na zingine za hivi karibuni. Lakini my favorite ambayo kiukweli mpaka leo nikisikia na mkumbuka sana Zilla ni Stay, kutokana na jinsi ambavyo alivyofunguka katika wimbo huo na maono mazito aliyoyatoa, ambayo sasa hivi tunaanza ukisikiliza mashairi yake unagundua kwamba aliandika katika kipindi ambacho alikuwa na wakati mgumu sana kifikra na maisha alikuwa hayaendi kama vile ambavyo alikuwa anatarajia yawe. Kama umetazama interview ya Mwasiti, amesema kwamba sababu Mwasiti amefanya kazi na Godzilla kwa mara kadhaa na alikuwa ni mtu wake wa karibu sana. Amesema Zilla ni mtu ambaye alikuwa na maumivu ambayo yalikuwa moyoni mwake, sio mtu wa kushare, lakini ilikuwa ni rahisi sana kwa mtu aliye karibu naye kumuona kwamba hakuwa sawa. Lakini mimi pia nilikueleza katika ile habari ya kwanza ambayo nimekueleza kifo chake, nilisema kwamba katika mahojiano niliyofanya naye mara nyingi sana alikuwa akizungumza sana kuhusiana na Mungu. Kwa hiyo ni mtu alikuwa anasali sana, na hata katika ile freestyle aliyoifanya amepiga njia ya msalaba mara mbili katika hicho kipande chake na kutaja Mungu mara kadhaa. Sasa leo nimekwenda kama watu wengine katika msiba nyumbani kwao. Salasala ni jirani jirani kabisa na sisi tunapoishi. Ni msiba wetu sisi katika eneo hili. Katika huo mtaa utakuta tu kibao kimeandikwa msiba kwa Godzilla, na hii ni kwa sababu ni mtu ambaye anafahamika na wasanii wengi sana wamekuja. Kipindi ambacho mimi nipo pale nimemwona Rayvanny, kina Nikki Mbishi tulikuwa nao. Kabla hapo nilikutana na kina Shilole, Mwasiti, Zamaradi ambao SNS wa tumewahoji, kina Chris wamefanya mahojiano, walikuwepo mapema kabisa wao. Na wengine wao ni kutaja wachache, tuna wasanii wengine watakuja bila shaka, kwa sababu mpaka sasa hivi hatujafahamu mazishi yatafanyika lini na wapi. Kwa hiyo wasanii wengi watakuwa wanakuja kadri siku zinavyokwenda. Kwa hiyo mimi nimekwenda pale jioni kama saa 10 hivi, nimekaa na baada ya muda fulani nikapata fursa sasa ya kwenda kumsalimia mama na kumpa mkono wa pole. Kwa kuingia pale nikakuta katika kile chumba wamekaa kina mama wengine, afu amekaa pale ametulia. Kwa hiyo aliponiona tu akaanza kuniambia kuhusiana na vile kwamba mwanae amelala, harespond, afanyaje, kama mtu aliyechanganyikiwa fulani hivi. Anaongea kwa majonzi ambapo unaona kwamba amelia sana kiasi ambapo sasa mpaka machozi yamekauka, lakini kila akimuona mtu akiingia na Ashum aligundua kwamba huyu ni atakuwa ni rafiki yake na Godzilla. Kwa hiyo akaanza kuniambia hayo mambo, lakini pia akanieleza kwamba anahitaji sana kusikiliza nyimbo za mwanae ambazo anasema amerekodi 3 za gospel za kumwimbia Mungu. Kwa hiyo anapenda sana kuzisikia zikichezwa pale msibani. Kwa hiyo amesisitiza, nadhani kwa kubaini kwamba mimi niko karibu na Godzilla. Na Baby Sky nimemuuliza akasema sababu sikuweza kupata bahati ya kufika nyumbani kwao kabla ya hapo na mama kumtambulisha Godzilla huyu ni nani, na unajua zile. Nimeshangaa kuona kwamba Godzilla alikuwa ashamwambia mama yake kuhusiana na mie. Baby Sky ndio ameniambia kwa sababu yeye ndio alifika mapema na kuanza kujua like mama yuko wapi, na akaniita kwamba njoo msalimie mama. Wewe
Actually nilivyofika pale tulienda na mama. Nimefika pale alivyoniona tu akaanza kulia, akasema ndugu yenu amelala, amelala, amelala. Ni kitu ambacho kwa kweli mimi kama mimi kiliniumiza sana. So unajua tena kwa namna yoyote ile lazima utakuwa emotional. Tumekaa kidogo, akawa amemaliza maji pale ya kunywa, nikawa nimetoka kwenda kumfuatia maji. Baada ya kwenda kumfuatia maji nimemletea, Nikawa nimekuona sasa, ulikuwa unahojiwa, ulikuwa unaongea. Nilivyompeleka maji nikakaa kidogo, nikamwambia mama, ngoja niende nikamfuate mkwe wako aje kufanyaje, aje kukusalimia. Actually mwanao, kwa sababu mimi ananiita mkwe. Unaona, ndo nilivyotoka nikakutafuta, nikakukuta uko na Michael Baruti pale, nikamwambia twende uende ukamsalimie mama. Ndo tulivyoenda pale, mlivyotoka sasa, si mliniacha mimi mle ndani. Akasema namfahamu huyu Godi, yeah, hamuiti Godi jina lake, si ndo anaitwa ni nani?
Golden.
Golden Godi, yeah, Godi.
Kwa hiyo golden, yeah.
Wamemzoea Godi. Anasema sura nimeikumbuka kabisa. Godi ananionyesha kwenye picha, ananionyesha mara nyingi sana kwenye picha. Anasema huyu rafiki yangu mara nyingi sana amekuwa ananiambia sana kuhusiana na huyu. Kwa hiyo alivyokuona akakukumbuka, that's why akakwambia nani, hebu mtafute nani mwanao Sean umsalimie kale sasa katoto ka Godzilla. Unakumbuka alivyokuambia?
Yeah, aliniambia, alisisitiza sana nikamwangalie mtoto wa Godzilla na nikamuona kweli pale nje. Bahati mbaya alikuwa hana mood, analia, akawa anamtafuta mama yake.
Yeah, actually alikuwa muda wote alikuwa yani analia sana, alikuwa analialia. Si unajua utoto ule, na ni mdogo bado, anaona ile crowd ya watu anashangaa, alafu hataki mtu mwingine yeyote zaidi ya mama yake. Yeah, na bibi yake.
Na bibi yake tu. Kwa hiyo mama akawa ameomba, amesisitiza sana hizo nyimbo za Godzilla zichezwe pale, na apparently inaonekana alikuwa shabiki mkubwa sana wa kazi ya mwanae.
Sana sana sana. Alikuwa ananisisitiza sana, ananiambia nenda kamtafute huyo nani, huyo producer huyo, azinyonye hizo nyimbo kwenye flash, uwape huko wanipigie nyimbo za mwanangu hizo, ziko tatu, amerekodi tatu za dini. Na mimi nilikuwa namwambia kabisa, namwambia kwa nini tu asiwe anaimba nyimbo za dini, mbona ametoa nyimbo nzuri tu, yeye kang'ang'ania huko akasema mama mimi nataka kufanya hivyo. Unaona sasa nyimbo hizo zimemuua.
Kwa kweli ilikuwa ni emotional time kwa mama kumuona vile, lakini nilichomsifia tu ni ule uwezo wa kwamba kila mmoja akiingia anamwambia jinsi ambavyo haamini mpaka sasa hivi kwamba mwanae amefariki, ni mwanae wa pekee wanavyosema.
Yeah. Nakumbuka Jabiri alivyoingia kumpa pole pale, akawa anamwambia amelala mwanangu, amelala rafiki yenu, amelala. Amelala eh? Yani is like kama anajua tu amelala kwamba ataamka. Amelala sometimes. Yani unajua bwana wewe, kifo kisikie tu. Yani kisikukute, yani uchungu wa mwana, uchungu wa mwana ujuae mzazi jamani. Yule mama anaumia vibaya sana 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 sana.
Na kwa sababu kwa story ambayo tunaifahamu ni kwamba baba yake na Godzilla alifariki kipindi ambacho ana miaka ya 3.
Alifariki. Yeah. Actually nimekaa naye, amenisimulia vitu vingi sana tulivyokuwa tuko pale. Anasema walikuwa wanakaa Kinondoni, wakahamia huku Salasala. Na uzuri mama Mbaga alikuwa anasema wamekuja, akawa mimi nimehamia hapa Godi pamoja na Joy. Joy alikuwa mkubwa kidogo, lakini Godi nimehamia hapa alikuwa na umri wa miaka 3. Ndio kipindi hicho babake alikuwa amefariki miaka 3. Unaona, ni widow, amekuwa widow kwa muda wote huo mpaka leo.
Hakuwahi kupata mme.
Haja sijasikia na hata unajua kuna wale majirani pale wangekuwa wanasema labda nani, lakini hakuna. Godzilla ndo mwanae wa pekee.
Na kama ambavyo umeona kwamba tangu ana miaka 3, na hii ni story ambayo Godzilla amekuwa akisimulia kwa muda mrefu sana, mara nyingi kwamba mama yake ndiyo ambaye amestruggle kumkuza, kumsomesha mpaka hapo alipofika.
Yeah. Yani mama yake anampenda sana, anampenda sana mwanae. Alikuwa ananiambia, anakuja ananichukua hapa, ananipeleka studio, ananiambia mama kaa hapo, kaa hapo, ananisikilizisha nyimbo ambazo amerekodi pale, anasikiliza kazi ya mwanae. Na mama yake bila, unajua ile wazazi ambao wanasapoti, anamsapoti mwanae bila kumkatisha tamaa, anakubali, anaenda pale na anasema na uzee huu nilionao, naenda pale, anasikiliza nyimbo alizofanya mwanae, akanisikilizisha nyimbo hizo tatu hizo za dini, amerekodi nzuri kabisa.
Yeah.
Nikamwambia kwa nini usiendelee tu kuimba hizi nyimbo za dini, mbona watu wengi wanaimba na wanabarikiwa? Lakini hakukubali. Kwa Ndio maana akawa anasisitiza nimtafute huyo producer huyo anyonye hizo nyimbo zake tatu aje azisikilize nyimbo za mwanae pale. It was not a good idea kwa sababu nadhani ingemuongezea machungu.
Kadri alivyokuwa anamsikia, yeah.
Kwa hiyo tukawa tunajizungusha tu pale, tunajizungusha, tunamwambia analeta, anakuja, anakuja, ameshachukua funguo, anaenda kuzichukua. Kwa hiyo
Kwa hiyo ni kitu ambacho amekiinsist sana. Kabla ya mimi kuniambia vile alikuwa ashawaambia.
alikuwa ameshaniambia, na ndio maana nikaja nikakufuata wewe. Nikakufuata kwa sababu najua nani producer yule producer hao na kina Godzilla ambao walikuwa wanashinda nao studio unamfahamu, na kwamba ungeweza kumtafuta na Nikki Mbishi mngeweza kufanya hicho kitu, lakini nilikuwa nimetoka pale ili kumfanyaje, kumridhisha moyo wake. Nikasema sawa mama, naenda kuongea na huyo mtu anyonye hizo nyimbo azilete, ili kumfanyaje, kufurahisha moyo wake na kujua kwamba kuna mtu ameenda kufuata hizo nyimbo ili zije zipigwe pale, nyimbo za mwanaye azisikilize. Akasema tena mnitolee ili godoro, mniweke pale nje nizisikilize nyimbo za mwanangu. Akawa anataka kunyanyuka, tukamwambia subiri, kaa kwanza nifanye utaratibu huo, niende nikaulizie, then zikifika ndo tutakutoa. Lakini haikuwa idea nzuri, lakini tuliamua kukubali ili kumpooza na kuona kwamba kweli wameenda kufuatilia.
Yeah, so bado hatujafahamu utaratibu wa mazishi itakuwa, lakini umesema inaweza ikawa Jumamosi
Nimeongea na nani, na shangazi yake ambaye ni tuseme ni mama mdogo, lakini amezoea kumuita auntie. Anasema kwamba kuna ndugu ambao wanawasubiria, wanategemea labda kuingia kesho jioni. Kwa hiyo wanategemea labda mazishi yanaweza akawa Jumamosi au Ijumaa, lakini anasema kwamba nahisi kabisa kwamba mazishi yanaweza akawa Jumamosi, lakini watu wa muhimu hawa wawili ambao ni kaka yake nadhani ni mjomba wake kama sikosei, na shangazi yake ambao wanaweza wakaingia kesho jioni. Lakini ratiba nadhani kesho ndo ratiba itajulikana zaidi.
ambayo ni tayari ni leo siku ya Alhamisi, sio? Kwa hiyo ndio hivyo, mama yake bado anataka kusikiliza sauti ya mwanae. Ni kipindi kigumu sana kwa sasa. Sipati picha siku ambayo anamuaga sasa kwa mara ya mwisho itakuwaje, lakini you can imagine kama hivi ambavyo umeona hizo video akilia, haamini kama mwanae amefariki, itakuwaje siku hiyo ambayo anamuona sasa mara yake ya mwisho, na ndio siku ambayo anaenda kuzika.
Sometimes anakuwa anasema amelala mwanangu, ameenda, simuoni tena. Saa zingine anajua kwamba amelala tu, ataamka baadaye. Amelala, amelala, msimsumbue. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana maumivu kiasi kwamba mpaka yani amechanganyikiwa yani.
Yeah.
Yeah.
So asante sana, tumeona tushare hiyo kwa sababu tumekuwepo pale na tumemwona mama. Tazidi kuwajuza zaidi kile ambacho kinaendelea katika msiba huu mkubwa kabisa wa Golden Jacob Mbunda. Hadi siku nyingine tena, ama katika wakati mwingine, mimi ni Frederick Bundala, nilikuwa na Baby Sky. Asante kwa kutusikiliza na kwaheri.